Salamu zangu natuma mijini na vijijini, habari imeshavuma, atawasili mgeni, bado mwezi kuandama, ndo yetu matumaini. Karibu wetu mgeni mtukufu Ramadhani, mwezi huu wa fadhila na mwezi wa ihsani, sio mwezi wa chakula kushindilia.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له العز والبقاء ذو الجلال والإكرام وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأعراب والأعجام وعلى آله وأصحابه البررة الكرام أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala nabiyina wasallama, jana tulipokianza kisa cha Nabii Allahi Sulaiman alayhi salam, kuna sehemu tatu kubwa ambazo tulizieleza na ni sehemu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na yatakikana kila mmoja wetu akisome kisa cha Nabii Allahi Sulaiman na akielewe na akifanye kwa matendo. Sehemu ya kwanza tulisema kisa hichi kimebeba miujiza, miujiza ambayo Nabii Allahi Sulaiman Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kuongea au kuzungumza katika lugha ya kisasa na hayawani. Isitoshe, Mwenyezi Mungu alimpa izza Nabii Allahi Sulaiman miongoni mwa watu ambao waliokuwa chini yake lilikuwa ni jeshi la hayawani, wanadamu na hata majini. Upande wa pili, kisa hichi tatufundisha namna ya kupeana tarbia, ulezi, namna ya kulelea. Vipi kama mzazi atakwenda kupeana mafundisho kwa anachokilea, yani bimaana mtoto wake. Na sehemu ya tatu ambayo tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki ya kueleza ni sehemu ambayo inazungumzia kuhusu masala ya ufalme, yani uongozi. Vipi wewe kama kiongozi utauongoza vipi ule umma ambao umetukua ni jukumu? Baada ya kueleza mengi jana, leo tumependelea tuendelee pale tulipoachia jana. Nabii Allahi Sulaiman alipotaka apewe hoja ambazo ni za ukweli kutoka kwa huyu ndege ambaye ni Hudhud, baada ya kumkosa na baada ya kutoa tishio ya kwamba kwa sababu ya kukosekana ndege huyu ataadhibiwa, na kama hataadhibiwa basi atachinjwa, na kama hatatindwa basi salama yake aete hoja ambayo itakubalika. Hapa utakuta tumeingia katika masala ya ulezi. Mzazi nyumbani, tulieleza yana kwamba mtoto wako unapomkosa nyumbani na hakutoa taarifa wapi amekwenda, basi anapokuya ni wajibu wako kama mzazi kumuuliza ulikuwa wapi na kwa minajili gani. Na hata akikueleza yasikome hapo, fuatilia ni kweli maneno aliyokuambia huyu mtoto.
Yaani yale maneno aliyokuambia kijana chako kwamba alikuwa kwa jirani yake akifanya amri kadha na kadha, basi kama mzazi utukue jukumu hili la kuhakikisha ni kweli. Na haya mafundisho tumeyapata kwa Nabii Allah Suleiman na huyu ndege, kwa sababu alipompatia hoja ambazo ziko wazi kwamba alimwetea Nabii Allah Suleiman habari kutoka Sabai ya kwamba alimkuta mwanamke mfalme amemiliki jeshi. Huyo mwanamke ambaye ni mfalme Abalqis, yeye pamoja na jeshi lake lote wanaabudu jua kando kuliko kumwabudu Mwenyezi Mungu ambaye anastahiki kuabudiwa. Na ukiangalia habari ziko wazi, na hizi aya zilizoko kwenye Qur'ani zenyewe zajitafsiri. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza katika Qur'ani tukufu, baada ya Nabii Allah Suleiman kuambiwa maneno haya, akamwambia qala sanandhuru, ushanipa hizo habari, si kwamba ndio imekomea hapo, nitakuangalia kama wewe hizi habari ni za ukweli ama basi ni za udanganyifu. Na hapa wazazi ni jukumu letu. Ukiangalia ulimwengu wetu vile sahii unavyokwenda, hususan katika tarbia za watoto wetu, mambo yamezorota sana. Watoto hulka zao kila kuchapo zinazidi kudidimia. Na ukiangalia miaka ya nyuma, enzi za mababa zetu, mababu zetu, vizazi vilivyopita takriban miaka 20, 30 ya nyuma, na sasa hivi ni tofauti kimaumbile, kitarbia, namna vile tunavyofanya muamala baina yetu. Kwa sababu gani? Yeo mzazi mtoto wake akikosea na atatoka jirani awe ni mwenye kumrudi yule kijana, basi yule mzazi aliyemrudi yule kijana ana hatia na itapelekea mpaka aende ashtakiwe na apigwe fine na atozwe yenye kutoza. Tumemfundisha nini yule kijana? Na hili ni tatizo ambalo limesababisha kukosekana kwa lugha ya kimombo yatuambiwa ile hali ya communal parenting, mambo ya wazazi kwa lengo moja lao, yani wazazi wote lao ni moja. Nikimaanisha hivi, mtoto pindi atakapokukosea au mtoto akimkosea mzazi wa fulani, basi yule mzazi wa fulani ana haki kumrudi yule kijana, na yule kijana akirudi kwa baba yake au kwa mama yake na kilio, akiulizwa ni kwa nini walia, akisema ni babake fulani ameniadhibu kwa sababu ya kosa fulani, na yule baba naye humrudi tena. Hapa tumempa mafunzo huyu kijana ya kwamba usifanye jambo ambalo si zuri. Lakini leo tumekosa tarbia za Kiislamu ambazo ni tarbia nzuri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi namna kuwalelea watoto wetu, lakini tumekwenda kuzitupilia mbali. Ndio utaona mpaka leo mambo ni kama haya yaliyotukumba. Tuchukue mfano wa sasa hivi haya mambo yametukabili ya corona. Janga hili haliko katika nchi ya Kenya peke yake, ni dola zote zilizoko ulimwenguni. Kila umsikiae hulalamikia kuhusu ugonjwa hunu. Watu hawalali, watu hawapumziki, watu watamani la kufanya kwa sababu ya COVID-19. Maradhi haya kwa hakika yameleta mushkil sana, yameleta maafa makubwa ulimwengu mzima. Na ukiangalia vijana zetu leo, wao ndo wa kwanza ambao hukosa zile nidhamu. Mfano, Wizara ya Afya Tukipiga mfano, tusikae magenge, lakini ukiangalia vijana wao ndo ni biri, hufanya ndo ni ushindani. Na hawa vijana hawangefanya hivi isipokuwa zimekosekana tarbia kwao. Ingekuwa kijana amelelewa katika tarbia mzuri, basi serikali ingetoa sharia kama hii, ingetekelezwa kwa njia rahisi sana kabisa. Lakini hali ni ngumu kwa sababu ya tarbia. Ndio tukasema lau tutamsoma Nabii Allah Suleiman na huyu ndege walivyofanya muamala baina yao, wazazi hapa wana doria kubwa na kulishikilia vizuri sana na kuweza kupeana tarbia kwa watoto. Nabii Allah Suleiman alayhi salam akamtuma huyu ndege baada ya kutaka kujua habari hizi ni za ukweli au ni za urongo, akamwandikia waraka, akampatia barua, barua ambayo yatoka kwake yeye Nabii Allah Suleiman alayhi salam imfikie mfalme Balqis ambaye yuko Sabai. Kufika barua hii, mwanamke huyu alipoifungua barua na alipoiangalia ndani, na hapa ndo twapata doria ya kwamba kiongozi ana mafunzo makubwa kuyapitia katika kiswa hichi cha Nabii Allah Suleiman alayhi salam. Mwangalie kiongozi ambaye amemiliki jeshi, kiongozi anaheshimika, ako na watu wanaojisifu asema nahnu ulul quwwa, watu wamejimakini, ni watu wamejimakini, wana nguvu. Wa ulu ba'si shadid, sisi wakali, tuweza kufanya jambo lolote, tuamrishe. Huyu ni kiongozi ambaye tumsawirisha na kiongozi yoyote ulimwenguni, kiongozi ambaye yeo ametewa waraka kutoka katika dola nyingine au kutoka kwa mtu yoyote yule, atakikana afanye mambo kama alivyoyafanya huyu mfalme Balqis. Baada ya kuisoma barua, hakurupuka tu kutoka na jeshi lake kwenda kupigana na Nabii Allah Suleiman alayhi salam. La, kuna mambo aliyasema huyu mfalme baada ya kuwashauri watu wake. Na hapa ndo mambo ambayo tumewekewa sisi Waislamu. Pindi linapokufika jambo, Muislamu atakikana uwe utafanya mshawara na watu wako, hususan ukiwa ni kiongozi. Kiongozi haipendezi akiwa atajiamulia tu mambo yeye peke yake peke yake, kwa sababu waza kufanya mambo bila kumshauri mtu yale mambo, kisha akaenda akakutatiza, utakuwa huna wa kumlaumu. Lakini ukishauri kitukua kila mtu fikra zake, kisha mkaamua kufanya lile jambo, hata likaja kuleta maafa mbele, hakuna atakaye kumlaumu mwenzake, kwa sababu ni jambo limepatikana itifaki moja. Ndiye Balqis naye akaweza kuwashauri watu wake baada ya kupata ile barua kutoka kwa Nabii Allahi Suleiman alayhi salam. Wale watu wake wakamshauri kwamba sisi tuko tayari kivovote, akitaka vita, akitaka mabavu, vile atakavyo, sisi ni watu tumejimakini, wewe tuamrishe, kisha utuangalie vile sisi tutafanya kitu gani. Lakini angalia fikra za mwanamke, na ndo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyotuambia wanawake wasidharauliwe majumbani. Wanawake wana doria kubwa katika maisha ya wanadamu. Mwanamke mshauri, usimdharau, usinene huyu mwanamke hana maana, ni mdhaifu, atanipa ushauri gani? Mshauri kichosikie. Haya ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndio wale watuambia katika misemo yao ya kwamba ukimwona mwanamume amefaulu katika maisha yake, basi jua thika kwamba nyuma ya huyo mwanamume kuna msukumo wa mwanamke. Kwa hivyo mwanamke anapokuwa anasukuma mahali, Huwa ana nguvu zaidi ya kumpa fikra yule mwanamume na kujiendeleza, kama alivyofanya Balqis. Balqis baada ya kushauriwa na watu wake, angalia fikra zilizokuwa zimeiva, fikra nzito sana, fikra mzuri. Na hapa na watanabahisha kila aliyekuwa kiongozi atukue uslub hunu hunu ambao ameufanya Balqis, na hapo tafaulu. Balqis alisema maneno gani? Kwanza alikuwa na ihdhar, aliogopa sana kwamba Nabii Allah Suleiman hangediriki kumpelekea barua na vitisho vyote hivi isipokuwa ni mtu mzito. Kwa hivyo akababaika. Qalat, akasema Balqis akanena, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Haya ndio maneno aliyosema Balqis, wajalu a'izzata ahliha adhilla. Angalia Balqis ambavyo uko makini sana na hataki afanye jambo ambalo litakuja kumletea maafa mbeleni, ya kwamba hawa wafalume wana tabia ya kwamba wanapoingia katika kijiji, basi kile kijiji wao hukiteka, na wakisha kukiteka, yule ambaye ni kiongozi katika hono mji lazima atadhalilishwa, na Balqis naye hakutaka kudhalilishwa. Tuangalie inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akitujalia, ni mambo gani ya kitisho ambayo huyu Balqis aliogopea nayo, na haya ni masala tutaendelea kesho. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.